Na mtazamaji, kwingineko, baraza la maimamu na wahubiri nchini CIPK sasa linaitaka serikali kuondoa ushuru wa tende wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani unaotarajiwa kuanza mwezi ujao. CIPK inasema kuwa bei ya tende huenda ikaongezeka endapo serikali haitaondoa au kupunguza ushuru wa bidhaa hii inayotumika zaidi na jamii ya Waislamu wakati wa msimu wa Ramadhani. Francis Mtalaki anaungana nasi kutoka Mombasa kwa mengi zaidi.
Naam, asante sana Mashirima kutoka jijini Nairobi hapa katika kaunti ya Mombasa. Tupo hapa kuweza kuzungumzia mengi kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo mwezi huu kama tarehe 28 au tarehe mosi Machi huenda jamii ya Waislamu kote duniani wakaweza kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhani, na muhimu zaidi ni bei ya tende, au maanake ni muhimu sana kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini hapa baraza la maimamu wangetaka kutoa msimamo wao hasa kuhusiana na bei hii, maanake serikali wakati mwingi imekuwa ikitoa ule ushuru na kuweza kuhakikisha kwamba bei ya tende imeweza kupungua. Labda niweze kuzungumza na baadhi yao hapa. Tueleze Sheikh Khalifa, labda tuambie wasiwasi wenu uko wapi hasa, mmeweza kuzungumza na serikali inasema vipi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sisi baraza la maimamu kwa niaba ya Waislamu wote walioko Kenya wasiopungua milioni 20, hivi sasa tumebakisha wiki mbili kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na serikali yetu inafahamu ya kwamba mwaka wa 2024 na 2023 serikali hii ya Kenya Kwanza chini ya uongozi wa Rais William Samuel Ruto wameweza kutusaidia kwa kutoa barua za kuondosha ushuru katika bidhaa hii ya tende. Na pia tunataka na tunamuomba yeye Rais Samuel Ruto ya kwamba yeye yuko na nguvu za executive order, atumie uwezo wake huu na kuamrisha waziri wa fedha aweze kuondosha ushuru. Imbakia wiki mbili peke yake. Hii tende ambapo kwamba sisi tunaomba iondolewe ushuru ni ile inaoletewa mashirika ya Kiislamu ambao kwamba hawafanyi biashara, na tende hii inapelekwa katika maeneo ya mashambani na maeneo mengineo kuwasaidia wale ambao kwamba hawana uwezo wa kuweza kununua bidhaa kama hii. Na pia tunakukumbusha Mheshimiwa Rais, tende katika ibada ya kufungua Ramadhani ni sunna. Mtu kwanza, chakula cha kwanza iwe ni tende. Kwa hivyo tunakuomba, zimebakia siku kidogo sana, na hatutaki ushuru huu ufanywe kwa mwaka mzima, bali tunataka ufanywe kwa kipindi hiki cha mwezi huu wa Shaabani. Tukimaliza na ikimalizika mwezi wa Ramadhani, serikali inaweza kuregesha ushuru wake kama kawaida. Lakini sasa please, tafadhali sana Mheshimiwa Rais, tumia executive order yako uhakikishe tumepata barua ya kuondosha ushuru katika tende.
Labda nikija kwa kutueleza labda majina mwanzo, alafu tuambie labda mumejaribu kutafuta mazungumzo pia na waziri husika katika wizara.
Kwa ufupi, mimi majina yangu ni Sheikh Abdallah Ateka, nikuwa mwenyekiti wa baraza la maimamu na hubiri nchini Kenya. Nini ambayo tulipata kutoka kwa waziri wa fedha ni kwamba hii tende sijui ikitolewa ushuru inaleta hasara kubwa, si mabilioni ngapi kwa ajili ya nini ya hiyo kuondoleshwa ushuru wa tende. Lakini sisi tunasema kwamba tende inayokuja sio tende ambayo ni ya kuuzwa ya kufanyia biashara. Ni tende ambayo inatoka kwa nchi za Kiarabu wakipeana sadaka zao ili ziweze kuwafikia wale watu ambao wasiojiweza katika jamii, wapate kufunga wakijua kwamba wanatenda kufungulia wakati ufika wa kufungua wa Ramadhani. Na hii ni sehemu ya ibada, na sisi tunajua kwamba Mheshimiwa Rais mwenyewe Daktari William Samoei Ruto, yeye mwenyewe ni mtu wa nini? Wa ibada. Ni mtu ambaye anaamini katika Bible na anajua kwamba kitu kishakuwa ni ibada inakuwa ni lazima mtu aweze kuitekeleza. Kwa hivyo najua kwamba hata ingelikuwa Bible na ndani yake tende bila ibada fulani kufanyika katika kanisa haiwezekani. Najua kwamba ingelikuwa ni juu yake kuweza kuondosha hiyo, ni ili wale ndugu zetu ambao sio Waislamu ambao ni Wakristo wapate kufaidika kwa ajili ni sehemu ya nini? Ya ibada. Kwa hivyo tunamwambia kwamba kwa vile ndio kiongozi mkuu wa hii nchi, tafadhali ahakikisha kwamba hiyo mambo ya waziri imewekwa kando, atupe executive order tupate tende kwa hizo mbili ambazo zinakuja.
Asante. Kando na tende, kuna umuhimu ni usalama wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na pia wito wenu kwa serikali ya kaunti hasa kuweza kuhakikisha kwamba maji yameweza kupatikana. Vitu hivi ni muhimu sana. Labda maoni yako ni yapi?
Bismillahirrahmanirrahim. Ramadhan imekaribia wiki mbili bado, na tunawaomba ile maeneo ambayo Waislamu waishi waweze kupata maji, waweze kupata taa, waweze kupata kwa usalama, ili waweze kufanya ibada yao kwa ukamilifu. Kadhalika tunarudia tena masala ya tende. Tende ni muhimu kwa maisha ya Muislamu katika mwezi wa Ramadhani hususan. Hizi tende ambayo inaletwa haikununuliwa kutoka Saudia ama kutoka nchi nyingine. Wale mabana walileta bure kwa ajili ya kuwasaidia Wakenya. Kama mnajua Wakenya wengi ni maskini. Tende kilo moja ni zaidi ya 500. Hawawezi kununua mtu maskini. Hao ndugu wameamua kuwasaidia. Leo serikali ya Kenya kusema yanaweka ushuru, ina maana kwamba hawataki watu wao kusaidiwa. Kwa hivyo tunamwomba rais na serikali yake itende mwezi wa Ramadhani kuwekwa ushuru haitawasaidia kwa kitu chochote. Na hawa raia, nyinyi ndio mna jukumu, nyinyi ndio mnaongoza. Tafadhalini, hizi tende inafika kutoka Pwani, North Eastern, kila mahali, Eastern, kila mahali inafika, na yote hawauziwi. Kwa hivyo tafadhali tunaomba ushuru iondolewe ili Waislamu waweze kupata tende. Shukran.
Mwisho kabisa na kufupi, Sheikh Khalifa, kuna masuala ya vijana kutekwa nyara na mauaji pia wanawake yamekuwa yakiendelea. Msimamo wenu ni kama CIPK kwa kifupi sana?
Wallahi sisi ikiwa kama mambo ya usalama huwa hatuingilii deep zaidi. Kwa shauri usalama una idara maalum ambapo kwamba wanahusika kuhakikisha usalama wa wananchi wa Kenya wote. Vile vitengo ambao kwamba ni vya usalama vyahakikishe kwamba wahalifu wote ambao kwamba wanafanya maua, kama vile juzi Likoni kumeweza kupatikana mwili wa mwanamke ambao kwamba kichwa hamna, amekatwa kama nyama. Kwa hivyo tunataka wale idara ya usalama watie bidii zaidi kuweza kuwashika watu kama hawa na kutoa hofu. Leo wana kina mama wana hofu sana, hawatambui leo wao ni nyama ya kuliwa ama ni binadamu wa kuishi. Sasa wamekuwa wachinjwa kama kuku. Kwa hivyo sisi tunaomba idara ya usalama ifanye bidii zaidi ili watu wawe na utulivu wa kufanya ibada.
Sisi tunapinga dhulma aina yote, hatukubali dhulma za aina yote. Mtu kudhulumiwa sisi hatungi mkono. Mtu kama amefanya uhalifu ashikwe na apelekwe kotini, lakini mtu kuchukuliwa bila hatia, bila kichochote, bila kujulishwa makosa aliyofanya, sisi kama viongozi wa Kiislamu hatuliungi mkono. Kwa hivyo tunataka kila mtu atendewe haki, hata yule mhalifu haki yake apewe.
Asante sana. Ni baraza la maimamu na wahubiri nchini wa CIPK wakizungumza na wakisema kwa kina kwamba wanahitaji ushuru wa tende, na tende hiyo ameweza kufafanua zaidi kwamba ni tende ambayo inatolewa kama msaada. Kwa hivyo serikali ni sharti kupitia Wizara ya Fedha kuweza kuondoa ule ushuru ili jamii ya Waislamu kote nchini iweze kupata nafuu katika kupata ile tende ambayo ni muhimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao unakaribia wiki mbili tu uweze kuanza rasmi. Kwa katika kaunti ya Mombasa naweza kukomea hapo, ni kuregesha kwa Mashirima kwa taarifa zaidi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.